Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko katika kuangalia mambo ili kuhifadhi na kuichunga somo yetu ipite salama salimin, mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuepuke tukiwa tumefunga, tukalie mbali na mambo kama hayo, tuwe na atakhaliyat ani radhail, tuweke mbali na mambo yaliokuwa duni kabisa, na tuwe na takhaliyat anil akhlaqi adhamima, kutokana na tabia zenye kutukanika. Miongoni mwa mambo atakatuiepushe Ramadhani ili tusome na baada ya Ramadhani tuweze kuendelea nayo, tunatakiwa tuepuke jambo linaitwa alghadhabu, hasira, presha, kunok, wengine nakwambia kukupanda, hali kuwa juu, ni jambo yataka aliepukwe katika Ramadhani kama hili. Na ndio utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, ikiwa siku ya mmoja wenu amefunga, akasema useme maneno mabaya, useme mambo fasiki, mtu yote akimtukana. Sasa hiyo mambo kupandisha hasira, mtu akikutukana akamtusi, akamkosa heshima, au mtu ataka kupigana na wewe vita, falyakul inni mruun saim, mwambie mimi nimefunga, usimtukane, ziwilie hasira zako, usimpige, usipigane na yeye, mwambie mimi nimefunga. Sababu hasira hukupelekea ukamtusi mtu, hasira hupelekea ukampiga mtu, hasira hukupelekea ukamuua mtu, hasira hukupelekea ukakatana na mtu, hasira hupelekea ukatoka na neno baya, hasira hutokea ikavunja, waweza ukavunja. Ushaona kuna wengine hata ndani ya majumba yao wanawake wakikasirika na waume zao, wanaume wakikasirisha huvunja TV, wakavunja showcase, wakavunja viti na namna hivyo, na wanaume wengine wako sampuli hiyo hiyo. Kwa hivyo hasira haina faida yoyote, mwisho wa hasira ni hasara. Ndio kama mtu akifunga asipige kelele, awe chini. Akifunga asiwe mkali, ni hasira ziwe chini. Hizo hasira ndio zenye kuleta kelele, na hasira ndio zenye kuleta matusi, na hasira ndiyo yenye kuleta vita. Kwa hivyo usiwe na hasira, hasira yako eka chini kabisa, jaribu kuweza kuziwilia hasira. Ndio kaambiwa kuna bwana mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa rajulu ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ausini ya Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, niusie, nataka usia. Mtume amwambia la taghdab. Ule aona kama bado hajahusiwa na Mtume, niusie. Mtume amwambia usikasirike, mimi nakwambia niusie, wewe ananiambia nisikasirike. Akamwambia Rasulullah, niusie. Mtume akamwambia la taghdab. Ndio bwana kama Rasulullah, nimekwambia niusie, aona kama bado hujaniusia. Akamwambia Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Kufahamisha kuwa hasira ndio kusanya mambo yote, na asli ya maasi ya mambo mawili ni shahwa na ghadhab. Matamaniwa ndio yaleta masia. Utaona masia ni mkomo sababu ya matamaniwa, na masia yanasababishwa na ghadhabu, hasira, ze chuki, hasad, wivu, matusi, kupigana, kuuana, kumalizana, kunyongana, kupeana sumu. Yote ukiangalia asili yake, msingi wake ni ghadhab, hasira. Kwa hivyo tuache zile hasira, na Mtume akwambia innal ghadhaba minashaitani, hii ni hasira tokana na shetani. Wa inna shaitana khuliqa min nar, shetani ameumbwa na moto.
Wa innama, hakika singine, innama tabrudu naru bilmai, moto huburudishwa na maji. Hasira ni shetani akupandisha, na shetani ni moto. Kwa hivyo hasira ni kitu moto chachoma moyo wako, na dawa ya moto ni maji. Ndio kaambiwa mtu akikasirika, katika dawa ya hasira, idha ghadhiba ahadukum falyatawadda. Mtume akasema mmoja wenu akikasirika basi atawadhe. Mtume akasema angalia, huo ni mmoja wenu akikasirika, uso huwa mwekundu, mishipa ya shingo yasimama, maana amekasirika. Hata aliona watu wawili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakitukanana, mmoja katika kutukutusi na kutukana akawa amefura ile mishipa yake ya koo, macho yake yamekuwa mekundu. Mtume akamwambia, mimi nina dawa ya huyu, suluhisho la hii ni hasira zake huyu. Lao ningalimwambia basi ule uso wake ungaliuacha wekundu na mishipa yake ingalirudi ndani na hasira ikapungua. Masahaba kama ni dawa gani ya Rasulullah? Akaambia angalijilinda kwa Mwenyezi Mungu, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo katika dawa ya hasira ni kutawadha. Katika dawa ya hasira kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu hasira kutoka na shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira yako itashuka chini. Na Mtume asema ukiwa umesimama umekasirika, kaa, na ikiwa umekaa lala kwa ubavu, kaa kwa tegemea, na ikiwa umetegemea bado hasira ziko, lala. Kwa hivyo hizi ndio dawa ya hasira. Na hata wakati mmoja Muawiya wakati wa khilafa yake au uongozi wake alisimama juu ya jukwaa ya watu, bwana mmoja akamkasirisha mbele za watu, akamwambia wasema nini? Innaka kadhibun, wewe muongo, mtu muongo, atuambia nini hapa? Maneno gani yasema haya? Maneno uongo, watu msisikizeni mtu mrongo. Fikiria mfalme au kiongozi mkubwa mbele za watu, mwambie ni mrongo. Basi yule Muawiya hakufanya kitu, alishuka kwenye jukwaa akaingia ndani. Akitoka anaonekana uso wake unatona maji. Akaendelea, jamaa umetoka wapi mbona? Akaambia mimi nilikuwa nimekasirishwa na neno la huyu kuniambia ni mrongo, na Mtume asema mmoja wenu akikasirika basi atawadhe, mimi natoka kutawadha ili hasira zishuke chini. Kwa hivyo udhu, audhu billahi, hasira zashuka. Ndio mtu atazipana bila tawadha, mwambie sema audhu billahi, kaa chini, zile hasira zake zitamshuka, zile pressure zake zilompanda zitaenda chini kabisa. Kwa hivyo Muawiya zikamshuka. Na hii ni sifa ya hasira. Dawa yake ni mtu kwa halimu, mpole, na upole hauji kawaida, ni ujikazi. Malhilmu illa bitahallum, ule upole mpaka ujifanye upole, ujilazimishe kwa mpole. Na kuna watu wakisifika wapole kama kina Ahnaf ibn Qais, alikuwa ni mtu mpole sana kutoka wakati wa nyuma, wakisifika na sifa ya upole, hata wakati kumkasirisha vipi huwa hakasiriki. Hata wakati mmoja kuna bwana mmoja alimpatia mtu 1000 dinar katika kabila Bani Tamim, akamwambia nenda akamkasirisha huyu Ahnaf ibn Qais mpaka akasirike, mpandishe mpaka zipande, mpandishe. Kale bwana mtukana, humwambia hili, Ahnaf hamjibu chochote, watembee naye kwenye nyuma yake, wamtukana, humwambia hili, Ahnaf hamjibu lolote, yuenda tu mpaka Ahnaf alipofika karibu kwa jamaa zake, akamwambia bwana, sasa nimefika karibu kwa jamaa zangu, mimi nimeweza kuvumilia matusi yako yote ulioniambia, lakini watu wangu wakikusikia hivyo unavyonitukana hawezi kustahimili hata kidogo, na wako watu karibu 1000 na mapanga yao, mimi nikikasirishwa na mtu ako tayari kumkata kichwa chake. Sasa sitaki wewe kupatikane na madhara, kwa hivyo nakusia mimi, maliza matusi yako hapa, ndio mimi niende zangu niingie kwangu hapa kwenye familia yangu. Ndio bwana akashangaa sana, akamwambia hii ni sifa wewe ulipata wapi? Ulijifundisha wapi kwa hii tabia ya upole kiasi hiki? Akasema mimi nilijifundisha upole hunu kwa Asim ibn Qais, alinifundisha upole hunu. Huyu siku moja alikuwa akizungumza na watu wamekaa kwenye baraza lake na nini, mara bwana akamjilia na mtoto wa ndugu yake amefungwa pingu na kamba, amemleta mbele, akamwambia huyu amemuua mtoto wako, na yeye amejifunga habwa, amekaa kile Kiarabu kufunga kishale au kitambara kwenye mguu, akamwambia huyu amemuua mtoto wako. Yule akaona labda atachukua hatua, hakufungua hata kishale, amekaa vile vile. Akamwambia, wewe wamuua mtoto wa ndugu yako, sababu kwa mtoto wa ndugu yake, wewe wamuua mtoto wa ndugu yako, kwa wewe wakata kizazi, wewe wapunguze idadi ya familia yako, wewe watetezi wako wawapunguza, wawaondoa katika dunia kama hini, wewe unataka kujibebesha madhambi ya bure. Ha, basi kachukueni ngamia 100 wale wangu, kampatieni mamake, mamake ni mgeni, hatuweza kustahimili, mpe dia yake, chukua ngamia kwangu. Alo, mtoto wake ameuawa, kisha yeye ndo atoa ngamia, chukua ngamia kwangu kampatie mamake, kisha kamzikeni mtoto wa ndugu yenu. Akamwambia ndugu yake, nenda kamzike ndugu yako ukamsitiri. Angala watu namna gani walivyokuwa wakizuilia zile hasira zao, na wako mifano wengi, kina Sayyidina Umar, kina nani. Hii ni itofundishwa ya kukuwa watu wataka wawache hasira, walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Hasira mtu wanayo, lakini ataka ufiche hasira zako, na mwenye kuweza kuwa na hasira na akaziilia zile hasira zake, basi Mwenyezi Mungu atamwozesha hurul aini siku ya Kiyama wale watakao yeye. Wewe una hasira, naweza kutumia hasira zako kujizuilia, Mungu atakuozesha wale hurul aini vile utakavyo. Na hutokea watu wakakasirikiana, pengine ndugu, baba na mtoto, mke na mume, hutokea hasira, na hasira ndo zenye kusababisha zavunja nyumba, hasira ndo zinasababisha family kukosana, na hasira zinasababisha mke na mume kuachana, kwa sababu talaka haitoki bila ya hasira. Kwa hivyo katika miongoni mwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, nataka tujifundishe kuacha hasira, na wengine wetu wanaitumia Ramadhani vibaya, kwambia ah, usinipandishe mimi nina somo kali, usipandishe pressure, usinitie ghadhabu. Kwa hivyo uache hasira na upunguze. Wakati mmoja tukimalizia kisa cha Hussein bin Ali Zain al-Abidin, Imam Hussein, Imam Ali bin Hussein bin Ali Zain, Imam Ali Zain al-Abidin ibn Hussein bin Ali. Kuna bwana mmoja alikuwa akimtukana, yeye hamjibu, amtolea matusi, amfanya hivi, kisha yule mtu akamwambia iyaka ani, mimi nakupenda nakutukana wewe, wewe unaona namtukana nani mimi? Ajifanya kama hujielewi wewe. Ali ibn Hussein apuza tu, akamwambia na mimi kwa kweli ukhdhi, nafumba macho yangu mimi, sitaki kusikia matusi yako mimi, wewe unatukana mimi na mimi sitaki kusikia yale matusi yako. Kwa hivyo mifano yako mengi, na kitu kikubwa tuache hasira. Hasira ndio inavunja mujtamaa wa watu, hasira ndio inavunja undugu wa watu, hasira ndio inavunja familia za watu, hasira ndio inavunja heshima za watu. Hasira ni hasara, ndio inasababisha zifo zingi na uuaji mwingi na ukatili mwingi unaletwa na sababu ya hasira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi hasira, atuepushe na hii ni shetani, atuepushe na hili kaa la moto tunawaka ndani ya roho zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.